Amekuja Mheshimiwa Waziri wa Mazingira Dr. Selemani Jafo kutokana na taarifa alizokuwa nazo kuhusiana na chanzo hiki na umuhimu wa chanzo hiki cha Mbwinji kwamba kinalisha wananchi wengi sana wa Masasi, lakini pia Wanachingwea. Na tatizo ambalo lilikuwepo kabla hapo ni kwamba maji yalikuwa machache, yamepungua, kwa hiyo kuna uhaba wa maji sana. Kwa hiyo nadhani taarifa aliyoipata kule kwamba chanzo kimepungua, alitaka aje ahakikishe mazingira yanatunzwaje, kwa sababu uharibifu wa mazingira ni sababu kubwa sana ambayo inafanya maji yapungue kwenye vyanzo. Kwa hiyo alikuja hapa akaangalia na akatoa maelekezo kwamba katika kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba shughuli za kibinadamu ikiwepo kilimo, mifugo, uchimbaji wa madini, lakini pia ufugaji haufanyiki kwenye eneo la vyanzo vya maji. Kwa aliagiza serikali ya wilaya Masasi tufuatilie na tusimamie. Kwa hatua zimechukuliwa. Tumeweza kuwaondoa kabisa wachimbaji wadogo ambao walikuwa wanachimba madini ya dhahabu huku juu. Hii milima ya inaitwa Makonde Plateau. Yaani kutoka kule mbali kabisa zimekuja hadi huku Ndanda. Kote huko madini nasemekana yapo. Kwa wananchi vijana wengi walikuja kujiajiri huku kuchimba holela hapa na pale kutafuta hayo madini. Kwa toka agizo la Mheshimiwa Waziri limetokea, sisi tumeendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wananchi hao wote wanaondoka kwenye mazingira hayo ili kuhakikisha kwamba msitu huu unatunzwa. Lakini pia na shughuli zingine za kilimo, watu wengine walikuwa na mashamba ya korosho huko, kuhakikisha kwamba wanaondoka. Lengo ni kuhakikisha kwamba maji yanabaki salama. Kwa hili tumetekeleza, na ndio maana leo tena tumekuja kujihakikishia kwamba je, yale tuliotoa kama maagizo kupitia maafisa watendaji wa kata na vijiji wametekeleza. Ingawa taarifa tunayo ofisini kwamba wameshatekeleza, kwa tumekuja kujihakikishia. Lakini pia tumekuja kuangalia usalama wa maji. Kama mnavyoona mvua zikinyesha maji yanachafuka sana. Kwa hiyo tukasema ngoja tukaangalie, pamoja na hiyo taarifa anayosema kaimu meneja wa MANAWASA kwamba ni landslide, yani kwamba udongo huwa unabomoka, lakini kipindi hiki mvua bado hazijakuwa nyingi kiasi cha kufanya ardhi ibomoke. Hii itakuwa ni pamoja na shughuli za kilimo au shughuli za kibinadamu zinazofanyika huko juu ambako tayari wameshaondoka. Kwa maji, mvua iliyonyesha hii imeenda kusomba ule udongo ambao ulikuwa umebaki. Nategemea muda si mrefu baada ya mvua sasa kukazana utakuwa wote umeondoka, kwa maji yatakuwa masafi. Zaidi ya hapo tumetembelea pia vyanzo vingine ambavyo ni tofauti na hiki. Tumeenda kutembelea chanzo chetu kikubwa kabisa cha mwaka 2013 cha mto Ruvuma, ambacho ni chanzo kingine kiko kule kwenye kata ya Chikoropola kule ambako tunapakana na nchi jirani ya Msumbiji. Pia tumekuta kuna changamoto kidogo kwa sababu chanzo kile kiko chini sana, kinatakiwa kipeleke maji juu ili yaweze kuwa kwenye matenki na kwenda kusambazwa kwa wananchi. Kwa hiyo tuliona kuna changamoto kidogo kipindi hiki, umeme unasumbua. Kwa hiyo wameshindwa kuyapampu yale maji. Lakini pia kuna solar panels zimelazwa pale, lakini pia kipindi hiki jua halipo, kwa hiyo hazina nguvu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni changamoto. Kwa hiyo pia kule tumekubaliana kwamba itatafutwa mashine nyingine kubwa, generator ya kuweza kusukuma maji yaweze kuingia kwenye matenki na kusambaa kwa wananchi. Lakini pia tuliona kwamba pale kwenye wametap maji ya mto kuingia kwenye reserve ambayo iko pembeni, kuna shida kidogo, tope limeingia pale limeziba. Kwa hiyo maji hayatoki vizuri kwenye mto kuingia kwenye lile tenki ambalo linayapokea kutoka mtoni na kusafishwa. Kwa hiyo tumeagiza pia kwamba RUWASA waendelee kufanyia utaratibu wa kuyaondoa yale matope na mchanga ili maji yaingie kwa urahisi pale kwenye lile tenki la kwanza linalochukua kutoka kwenye mto.
Kero la maji tunashukuru, sababu tulikuwa tunapata shida.
Kutoka hapo kwenda kuchota maji barabara ya lami kule kwa miguu, kwa baiskeli.
Ehe.
Kwa hiyo mliotuletea maji tunasema alhamdulillah rabbil alamin, mmetuokoa.
Mnasema asante sana serikali yetu.
Asante sana, tunaishukuru serikali kwa kutuletea maji.
Aya, mshukuru sana Mheshimiwa Rais
Na wala hayajakatika wala kusema leo kero, si tunashukuru.
Basi tunashukuru sana tena, tunamshukuru Mheshimiwa Rais aliyotutua ndoo na mama kuchukua maji mkononi.
Mama Samia Suluhu Hassan. Ehe.
Saa hizi unakinga tu.
Tunashukuru.
Unaona?